Mmefanya kazi kubwa sana, mmepokea fedha za kutosha, yaani ni mzigo, lakini pia umeutendea haki. Hongereni sana. Kwa hiyo halmashauri ya tano, hatujui huko tutaka kuelekea halmashauri zingine, lakini kati ya halmashauri tulizopita hapa katika mradi huu kuna miradi tumekuta inafanana na miradi ya kwenu. Watu wamepokea mradi wa mabweni, lakini wamepokea mradi wa bweni hili la mwisho la milioni 128. Hapa mnaopiga mwingi sana. Kwa hiyo mnaonyesha namna gani mna kiu ya maendeleo na mlikuwa mna shida kubwa sana ya watoto wenu. Lakini nimetembelea mabweni, nimeona maeneo mengine wameyajenga na wameyakamilisha, hayana tiles ndani, lakini nyinyi mmeweka tiles. Hongereni sana. Nimeona yale madarasa 9, maeneo mengine umepita hayana tiles chini, lakini nyinyi mmeweka tiles safi kabisa. Yaani nikawa namuuliza mkuu wa shule, haya madarasa, hii block moja, yani darasa moja ni shilingi ngapi? Ananiambia milioni 24. Ujenzi uliokamilika na tiles juu, lakini pia madawati yamekamilika, imeweka umeme. Kwa kweli nastahili pongezi sana. Mkuu wa shule, hongera sana.
Niwapongeze halmashauri ya Songea DC kwa sababu fedha zinakuja, tunaona wao wanazisimamia vizuri, na ndio maana kwenye shule hii tumefika, tumeona madarasa yenye ubora, lakini pia hata hizi hostel zinaonekana zina ubora na zimejengwa vizuri.
Lakini kwa namna ya pekee tumshukuru sana Dr. Samia kwa sababu kule Wamakonde wanasema siwezi kuchenji buku kwa njaa ya mtoto, lakini mama ameamua kuwajengea watoto elimu bora ambayo anajua baada ya muda kuna taifa ambalo yeye analitaka. Kwa haya ni maono yake, tusimvunje moyo, tuhakikishe anachokiwaza basi ndo ndio.
Lakini wana Mpitimbi, nafikiri tunaona maendeleo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais anatupatia. Tumetoka pale kwenye zahanati ya kijiji Mpitimbi A, mradi umeanza 2017 kwa sababu walianza wenyewe, lakini hapa Dr. Samia ameleta pesa zote. Nimeambiwa hii miradi imeanza mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 9 imeshakamilika, siku 90 tu miradi imekamilika. Wakati wenzetu kule zahanati tu tangu 2017 wanaendelea na mchakato mpaka Dr. Samia aliporuhusu ziingie milioni 50 na wenyewe wanafanyeje? Wanakamilisha. Kwa hiyo hii yote tuone si kazi ndogo Mheshimiwa Rais anaifanya. Anafanya kazi kubwa, jambo ambalo lingeweza kuchukua muda mrefu, lakini kwake Dr. Samia limekuwa na muda mfupi kwa sababu ameleta pesa yote kwa wakati mmoja.